Ishi na watu vizuri, hujui utaokotwa na nani. Tuambiane ukweli, ishi na watu vizuri, hutakuwa na viberiti vyote wewe. Lazima mtu mwingine achangie maisha yako. Hatukuwekwa kwa ajili, lakini lazima tutahusiana. Jirani na jirani. Hata kama utakuwa na viberiti vyote, chumvi utakuwa nazo zote, yaani wewe bwana lazima utamhitaji tu mwingine. Hapa sizungumzi mambo ya dini, mahusiano ya kibinadamu. Yaani ishi na watu vizuri, hii itakusaidia sana katika maisha yako. Kuna wakati mwingine mimi nasema kama hutaki kuishi na watu, nenda Ngorongoro kule. Hebu msaidie mwenzako kumwambia mwenzako hapo bwana, kama hutaki kuishi na majirani zako vizuri, kaishi Ngorongoro, kwa sababu Ngorongoro wanaishi wanyama na wanadamu, wanadamu na wanyama. Hiyo ni conservation. Unaona? Sasa kama hutaki kuishi vizuri na watu, basi kaishi Ngorongoro. Utakubali kwenda kuishi Ngorongoro kweli? Kuna watu kule wameshazoeana na fisi, wanyama. Unaona? Bwana, tuko Chalinze hapa. Tuko Chalinze, ishi na watu vizuri na tukimbiliane kwenye shida. Mimi nafikiri hapa tuko kwenye sherehe ya ndugu yetu Melvin. Naomba tupige makofi. Tuko kwenye huzuni fulani, lakini tuko kwenye faraja, si ndio? Hebu mshangilie Bwana Yesu. Nimeona mambo makubwa majirani, hiki sio kitu cha kawaida. Kukimbiliana hivi, tulie na wanaolia. Hata wale ambao ndugu ambao kweli mwenzao ameshatangulia wanaona faraja, wakiona umati kama huu umetukimbilia sisi ni kina nani, wanapata faraja fulani kwamba una watu unaoishi nao, wengine wametoka mbali, wengine bado wanakuja, wako njiani. Sasa Ayubu aliishi duniani miaka yake ni miaka 210 Ayubu. Lakini alipokuwa amefikia mwaka wa 70, jaribu likaja, mwaka wake wa 70. Na inaaminika Ayubu aliweza kuishi miaka kadhaa akiwa anamjua Mungu, kwa sababu wakati jaribu limekuja tayari Mungu alianza kusifia, akasema huyu ni mtu mcha Mungu, ameepukana na uovu. Unajua jinsi ya kuepuka uovu, kafanya mazoezi, akiona hapa ni uovu anaepuka, akiona anaepuka, anaepuka, anaepuka. Anapenda utakatifu, anapenda ukweli, anapenda uaminifu. Sio unabukia kila kitu. Ishi na watu vizuri, lakini ishi na mahusiano na Mungu vizuri vile vile. Usiwe muovu mpaka unapita kiasi. Na mimi sio kwamba nakwambia uwe muovu kidogo. Acha uovu. Nisaidie kumwambia achaga uovu. Hapa tunapashana. Melvin bwana ndio hivyo ametukusanya tupate habari. Kwa hiyo Ayubu akaletewa jaribu la miezi 9. Miezi 9 tumefuatilia namna jinsi alivyojaribiwa, ng'ombe zikatoka, kondoo zote, kila kitu, mpaka na watoto. Alikuwa na watoto 10, 7 ni wa kiume. Alifiwa watoto 7, wa kike watoto 3, jumla 10. Bwana, afu lipo tu li jamaa linasema Bwana ametoa tena, Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Ule moyo kwa kumjua Mungu, Mungu alimtia moyo. Leo ng'ombe tu, ng'ombe, mifugo tu, mfugo umekufa, anazira mtu hata kwenda kazini, kazira hata kwenda, hataki hata kusalimu majirani, hata ng'ombe.
Ndio shida. Ukifiwa mtu sasa, hebu mwambie mwenza hivi, kama ng'ombe ikakubabaisha na au kondoo mpaka unazira, mpaka unakasirika na majirani. Ukifiwa watoto 10 mpaka watu wanasema huyu Ayubu alikuwa ni mtu wa kawaida. Ndiyo, alikuwa ni mtu wa kawaida. Mbona amenukuliwa katika vitabu vingi vingi? Ni mtu wa kawaida, lakini jaribu lilipita kwake mpaka anaoza, anapigwa majipu kwa muda wa miezi 9. Alipomaliza ile kozi, ameshikamana na Mungu. Mungu alimuongeza miaka 140. Unaweza ukaongeza miaka 140 kwa sababu ya mtihani ulioletewa na Mungu. Kila mmoja na mtihani wake. Yaani mimi nasema maisha yako ni mtihani wako, mtihani wangu. Yaani maisha yako ukinisimulia mimi ni mtihani. Mimi nikikusimulia maisha yangu pia ni mtihani vile vile, tunajengana. Sasa usimdharau mtu. Mwambie mwenzako usimdharau mtu. Hata kama leo hana viatu, kuna siku utamkuta kwenye ofisi ndio utashangaa. Usimdharau mtu. Nisaidie kumwambia, unasikia, mtikise kabisa, usimdharau mtu. Tuheshimiane bwana. Hebu sema mimi najikubali. Mimi sijioni kama kipanzi. Yaani mimi ni mtu. Halafu nilivyo hivi najikubali. Kama we unikubali, mbingu imenikubali. Mbona nina maisha? Mbona ninaishi? Alafu ninamaliza muda wangu, naondoka zangu nikiwa nimemaliza kazi. Mimi si babaishi bwana. Unikubali na wewe bwana. Mshangilie Bwana Yesu na makofi juu. Yaani hebu mwambie mwenzako mimi ni original, mimi sio nakala, mimi ni original. Nikiongea naongea, nikitembea natembea, nikiwa sokoni niko sokoni, nikiwa nyumbani niko nyumbani, nikiwa ibadani niko ibadani, nikiwa mahali niko mahali. Mimi ni yani mimi Mungu amenikubali eti. Hala we, tuambiane ukweli kabisa, hakuna kudharauliana bwana. Alafu kaa tinga vizuri kwenye nyumba yako, kama uko kwenye nyumba tinga vizuri. Yaani, Mungu kakupa, yani Mungu huwa habahatishi. Kakupa hiyo ndoa, kakupa huo mji, kakupa hiyo ofisi, kakupa. Yaani balozi, wewe ni balozi wetu tu. Mpaka muda wako wewe ni balozi hata kama wakija wengine. Jikubali. Kama hawakukubali, sisi tunakukubali. Tunaikubali serikali, tunakubali vitu vyote kwa wakati wake. Hivi unanionaje kwa mfano? Unanionaje? Yaani mimi ngoja nipasue nisipasue?